Hello, habari, kwa majina naitwa James Patrick, karibu katika channel yangu ya Jimmy Tech. Na siku ya leo nitashare na nyie kuhusu website ambayo nimeianza wiki hii, na ni website ambayo iko very legit na nimejaribu kutoa, nimeona kweli pesa inatoka ambayo nakuwa nimeitengeneza katika website hii. Sasa nitashare na nyie kila kitu, naomba usikilize mwanzo wa video hadi mwisho, lakini pia kuna link ya hii website ambayo nitaweka hapo chini, ambayo link ukiitumia kuregister katika hii system kuna bonus ambayo utaipata. Sasa kabla sijaendelea zaidi, kuna vitu baadhi ambavyo unatakiwa kuwa navyo. Kitu cha kwanza, make sure unaingia unakuwa na hii application. Kwa wale ambao wanatumia Android na ambao wanatumia iPhone, ukiingia kwa iPhone, ukiingia App Store, ukiandika Trust Wallet itakuja, lakini pia kwa wanaotumia Android ukiingia Play Store ukaandika Trust Wallet itakuja. Kwa make sure hii application unakuwa nayo katika simu yako. Hiyo ni kitu cha kwanza. Kitu cha pili, unapoingia Google, ukiingia Google inabidi uandike kitu kinaitwa andika faucetpay.io, andika faucetpay.io. Kwa hii website pia utaklik link ya kwanza. Make sure pia unakuwa uko registered katika hii website pia. Baadaye nitawaonyesha jinsi gani vyote viwili vinavyofanya kazi au vyote vinafanya kazi kwa pamoja. Sasa kwa mimi tayari nilikuwa nina account, lakini inabidi ni log out kwanza kwa ajili ya purpose ya video, nita log out kwanza. Wewe utakapoanza, kwa sababu unakuwa hauna account, utaenda pale ambapo nimekuonyesha, itakuletea menu ya kufanya registration. Then hapo utafanya registration, na maana utaingiza username, utaingiza email, utarudia tena kuandika email yako, utaweka password, utarudia password, then uta accept katika term na condition, then uta click I'm not a human, then uta sign up. Utakapo sign up tayari automatically utakuwa uko registered katika nini? Katika hii faucetpay.io. Sasa twende kwenye point ya msingi. Baada ya kufanya hivyo vitu, sasa twende katika presentation yetu. Sasa website ya hii link nimeweka hapo chini. Sasa nitaingia, nita sign in, nita register kwa sababu tayari na account, lakini nita click register kwa ajili ya purpose ya hii video. Nitaingia register na process ni fupi sana. Utaandika tu username yako, utaandika email, utaweka password, then utarudia password, then uta click I'm not a robot, then uta create an account. Ukishamaliza create account tayari unakuwa umeingia katika hii system ya hii website ambayo nakuonyesha. Sasa mimi nita sign in, nita log in. Okay, nita log in. Okay, nita sign in. Nikisha sign in, bam, ndo hii. Sasa hii ndo website yetu ambayo nitaeleza kwa siku ya leo, na so far mpaka sasa hivi nimetengeneza 0.0028289 BNB. Siku ya leo sitaeleza kuhusu masuala ya Bitcoin, nitaelezea kuhusu BNB. BNB kwa kirefu ni Binance Coin, lakini kwa kifupi inaitwa BNB. Na Binance Coin ni coin ambayo inakuja, ni coin sio ngeni sana, lakini coin ambayo inakuja kwa juu sana, na baadaye mwishoni nitaonyesha value ya BNB moja ni kiasi gani. Sasa katika website haina vitu vingi vya kufanya. Kitu cha kwanza kabisa ambacho utafanya, kwanza utakuja utabonyeza katika hii nani tatu, utabonyeza hapa, then ukibonyeza hapa itakuleta katika hii menu. Then hapa utabonyeza hapa Earn Bitcoin. Ukishabonyeza hapa itakuleta hapa. Kitu kishafika hapa unabonyeza hii faucet. Utabonyeza hii faucet. Ukishabonyeza hii faucet itakuleta katika menu, hii. Sasa hii ndio menu ambayo inakusaidia wewe kuweza kuclaim hizi BNB. Na hizi BNB kumbuka unaziclaim kila baada ya dakika 10. Kila baada ya dakika 10 unakuwa unaingia unaziclaim hizi BNB. Sasa kwa mimi nitakuonesha ninavyokuwa, ina maana nitabonyeza hapa I'm not a human, I'm a human, sorry. Nitabonyeza hapa ili kuweza kuconfirm. Then nitabonyeza hizi captcha ambazo ameniambia nibonyeze, ambazo ni train. Sasa unapoingia hapo na maana utakuta ziko captcha tofauti tofauti, na maana utasoma pale juu, then uta solve kutokana na captcha ambazo nimekuambia. Then captcha zinakuwa zimeandikwa kwa hapa, utakuta imeandikwa hapo. Kwa ina maana wewe utakuwa unasoma then unakuwa una solve, then baadaye nitabonyeza claim.
Okay, nimesha claim hapa nakwambia successful claim, nisha claim faucet zangu, nisha claim hizo BNB, na maana zimeongezeka katika balance yangu. Na maana hapa inabidi nisubiri tena dakika 10 niweze kuclaim tena. Sasa utarudi tena hapa, utarudi tena hapa, utakuja tena, utarudi tena hapa katika N Bitcoin, utabonyeza tena. Then kuna option nyingine. Hiyo ni option ya kwanza ambayo nimeonyesha ya ku earn kwa kila dakika 10, lakini kuna option nyingine ambayo pia hii imeongezeka, ilikuwa haipo lakini imeongezeka kutoka kwa sababu website ndio inazidi kukua. Ina maana hii imeongezeka. Utabonyeza hapa kwenye offer wall. Utabonyeza hapa offer wall. Ukibonyeza hapa itakuleta katika hii menu hii ambayo hii menu ina load. Okay, imefunguka. Okay, hapa kwa kuwa mimi tayari nilikuwa nimeshaingia, okay, wameniwekea moja. Okay, kwa hii website, hii sehemu ambayo nimeingia utakuta wanakuambia visit website, kuna offers, kuna short link, kuna match, watch videos, kuna crypto news journal, kuna advertise. Sasa kwa sasa hivi kwa sababu hii ndio imeingia hichi kipengele amekiongeza kipya hakina muda mrefu, ina maana sasa hivi kuna visit, kuna visit website tu. Ina maana unaposhuka chini unakuta kuna website ambayo amekuwekea. Na hii website kumbuka, hapo unaweza kukuta website zaidi ya moja. Mimi sasa hivi nimewekea moja kwa sababu tayari zilikuwepo tayari nilikuwa nimeshaziclaim. Na hizo website unakuwa unaziclaim kila baada ya sekunde 12. Kila baada ya sekunde 12 unakuwa unaziclaim hizi nini? Hizi short links. Sasa mimi nikibonyeza hapa katika hii short link itanileta katika dashboard hii. Ina maana hapa inakwambia kwamba please wait kama unavyoona. Ina maana hapa inabidi usubiri hadi hii itakapojaa. Itakapojaa ina maana tayari sekunde 12 zinakuwa zimefanya nini? Zimekamilika. Sasa inabidi tusubiri sekunde 12. Done. Ukishamaliza hapo yenyewe itakuleta katika menu hii. Una maana anakuambia kwamba pick the image that does not belong to this row. Ina maana ubidi ubonyeze picha ambayo haifanani na picha zilizopo hapa. Ina maana nitabonyeza hii ambayo haifanani tayari. Ina maana hapo tayari zile dola ambazo umeziona pale 0.0023 zinakuwa zimeongezeka katika balance yangu. Na maliza hapa, wewe haina haja ya kudina hii website ambayo imefunguka. Wewe unapofanya uta go back, utarudi nyuma, ina maana tayari hii nimesha iclaim. Sasa hiyo ni njia ya pili ya kuweza kutengeneza, ya kuongeza pesa katika hii website. Sasa nitarudi tena hapa, nirudi kwenye dashboard yangu. Okay, kama umeona mara ya kwanza umekali amount ilikuwa mara ya kwanza, maana sasa hivi unapoona hapa ina maana amount imefanya nini, imeongezeka. So hivyo ndio vitu vikubwa ambavyo nataka kuvifanya. Sasa ina maana kadri unavyofanya vikao baada ya dakika 10, ina maana pesa zako zinakuwa zinaongezeka. Lakini pia kuna hii levels ambazo nitakuonyesha hapa, hii menu hii ya levels. Sasa hapa nitabonyeza ili nikuoneshe levels zilivyo. Na maana kila level ambayo unakuwepo ina maana ni bonus ambayo unakuwa unapata. Ina maana level ya kwanza hadi level ya 4 ina maana unapata 0%, level ya 5 level ya 9 unapata 2%. Ina maana kwa kila faucet ambazo zile pesa ambazo unakuwa unaziclaim kila baada ya dakika 10, lakini kuna 2% ambayo inaongezeka kutokana na level ambayo unakuwa nayo. Then inakuwa inaongezeka 5%, 10%, 15% hadi 20% kutokana na level utakayokuwa nayo. Ina maana katika zile ambazo unaziclaim lakini inakuja kuongezeka pia 5%. Sasa okay. Na njia nyingine ambayo unaweza kutengeneza pesa zaidi pia ni kurefer rafiki zako. Kwa mfano, unaposhuka chini kabisa huku kuna kitu kinaitwa hapa referral earnings. Hapa ukibonyeza hapa ina maana utapata link yako ambayo itakusaidia wewe unaposhare na rafiki zako, pesa inakuwa inaongezeka. Ina maana unakuwa na earn 25% ya kila referral ambayo unakuwa unaingiza katika system yako. Ina maana utakuja hapa chini, utabonyeza hapa, utai hold, then uta select all, then uta copy. Ukicopy hapa boom, ina maana tayari unakuwa umesave katika clipboard yako. Ina maana unapoenda kwa rafiki yako una share naye hii link yako, ina maana kuna pesa ambayo unakuwa fanya nini, inakuwa inaongezeka. So nikirudi tena katika dashboard yangu na katika dashboard yangu, kwa hiyo hivyo ndio basics ambazo unafanya hii website inafanya. Maana hiyo ndio njia ambazo hii website inafanya na jinsi gani unaweza kutengeneza na ni unaweza kutengeneza pesa. Sasa Nikienda kwenye pointi ya msingi ambayo swali langu watu wanajiuliza, je, pesa inatoka? Twende katika finance. Ukija hapo utabonyeza hapa finance. Katika kutoa pesa zako utabonyeza finance. Ukibonyeza finance hapa utakuja katika withdraw. Utabonyeza hapo withdraw. Ukibonyeza withdraw itakuleta katika option inakwambia kwamba sasa hivi balance iliyopo ni 0.0028483 na fee ya kutoa hii ni bure, ina maana free ni 0. Sasa kwenye method ya payment method, kumbuka nilikwambia wakati naanza kabisa hii video nikwambia kwamba lazima uwe na Trust Wallet, lakini pia lazima uwe una faucetpay.io. Sasa hii ndio faucetpay.io, ina maana hii ni wallet ambayo inakusaidia wewe kucollect zile unajua kuna website nyingi ambazo ukiingia unaweza ukaclaim pesa, ukaclaim kila baada ya muda fulani, na ziko nyingi. Hii nimekuonesha ni BNB, lakini kuna Bitcoin, kuna Litecoin, kuna Ethereum, kuna Dogecoin, kuna Tron, ziko nyingi. Sasa zote kupitia hii faucetpay.io, kupitia hii faucetpay.io inakusaidia kuzicollect zile pesa zote za hizo website ambazo unaingia, zote zinakuwa katika akaunti moja ambayo ni faucetpay.io. Na uzuri wa hii faucetpay.io ni kwamba inakuwa imeconnect, unakuwa una link na zile akaunti zako ambazo ni halisi ambazo unazitumia. Kwa mfano hapa imeniambia BNB address yangu ni hii hapa. Sasa hii BNB address unaipata wapi? Ndio tunaporudi katika nini? Katika hii Trust Wallet ambayo nakwambia ibidi download. Sasa nitaifungua Trust Wallet yangu. Nitaifungua Trust Wallet yangu. Tap. Ina maana hii ndio Trust Wallet. Na hapo ukidownload, nitakuelekeza baada ya video pia kama utahitaji maelezo zaidi jinsi gani ya kuseti wallet yako ya Trust Wallet, utawasiliana nami kupitia WhatsApp, nitakuelekeza. Sasa nikija hapa mimi nitabonyeza hii Smart Chain kwa sababu tunatumia Smart Chain. Nikiingia katika hii nitabonyeza Smart Chain, then nitacopy hapa, then tayari nakwambia copy to address. Na maana nikija hapa katika process ya withdraw, ina maana hapa itakubidi wewe sasa uweke nini? Uweke hiyo ile address ambayo nimeicopy kule, utaipaste hapa. Ina maana ukiipaste hapa, na hii address pia lazima uwe umeilinki katika faucetpay.io. Lazima uwe umeilink katika nini? Katika faucetpay.io. Hapo nitabidi ni log in ili niweze kuonyesha jinsi gani inavyokuwa. Hapa nita sign in. Okay, nita sign in. Nita sign in. Okay, nita solve captcha. Nita solve captcha ili niweze ku log in katika FaucetPay yangu, wallet yangu. Nita sign in. Na load, na load, na load. Okay, good. Sasa hii ndio dashboard ya FaucetPay. Ina maana kama nilivyokuambia, ina maana zile coin zote ambazo unakuwa umezicollect kutokana na website tofauti tofauti zote zinakuwa ziko katika account moja ambayo ni faucetpay.io. Sasa nikikuonesha kuhusu jinsi gani unaweza kulink ile address ambayo tumecopy kwenye Trust Wallet kuja huku, ina maana utakuja hapo kwenye linked address. Nirudi nyuma kidogo niwaoneshe. Nitarudi hapa katika linked address. Nitakuja katika linked address, ina maana hapa itanileta hapa. Sasa hapa ndio ile address ambayo nimeicopy kule katika Trust Wallet yangu, nitakuja hapa nita paste. Nikisha paste itakuja hapa, then hapo unaweza ukatengeneza jina lolote lile ambalo nataka kuliweka. Kwa mfano nataka kuliweka labda Jimmy, whatever Jimmy. Then ukija hapa utabonyeza hapa ili kubadilisha, kwa sababu hii ipo automatic ipo katika Bitcoin, ambayo utabonyeza hapa ili utaichange. Ukichange hapo utashuka chini kabisa, utabonyeza hii Binance, utabonyeza hii Binance chini kabisa, hii Binance, kwa sababu tunadina na BNB ambayo nikwambia ni BNB Binance. Then ukija hapo utabonyeza link. Ukilink hapa ina maana tayari ile wallet ambayo iko katika Trust Wallet yako na kwa pia iko linked na nini? Na FaucetPay. Ina maana ukija hapa chini, nikija hapa chini, hii hapa ni imelinked tayari, nilikuwa nishalink tayari katika FaucetPay yangu, address ni hii tayari nimeshailink. Ina maana pesa ambayo utakuja withdraw Withdraw. Na sio hiyo tu, ina maana ukiingia katika website ambayo unakuwa na claim hizo token au una claim hizo coin kila baada ya muda fulani, ina maana zote inabidi uzilink katika FaucetPay. Ina maana unapokuwa unaziclaim kule, ukaenda ku withdraw moja kwa moja zinaingia hapa katika FaucetPay wallet yako. Sasa nikirudi katika website yangu, nikija hapa, ina maana kubonyeza withdraw, hii pesa moja kwa moja inaingia katika nini? FaucetPay. Nadhani hapa tumeelewana. Maana kama unahitaji maelezo zaidi, nitaacha namba yangu ya simu ambayo uta consult na mimi, then nitakuelekeza kwa undani zaidi. Sasa nimekuonyesha jinsi ya kutoa. Sasa je, mtaaminije kama pesa kweli inatoka? Kumbuka na mimi nilipoipata hii website nilibidi nijaribu kwamba inatoa kabla sijarekodi video. Ina maana nijaribu kutoa, na kama unavyoona minimum withdraw katika hii website ni 0.001 BNB. Na maana mimi hapa nijaribu, kama unavyoona hii ndio withdraw pesa ambayo nilitoa. Hii ndio pesa ambayo mimi ni withdraw na kweli ikatoka. Hii ndio pesa ambayo nime withdraw ni 0.0010052, ndio pesa ambayo nime withdraw baada ya kufikia minimum requirement. Sasa nikirudi katika ile FaucetPay yangu niwaoneshe kama ni kweli pesa iliingia au ilikuwa ni uongo. Sasa nikienda hapa katika overview, nitabonyeza hapa overview. Hiyo overview ina maana kuonesha total ya pesa zote ambazo umeingiza kutokana na wallet tofauti tofauti. Sasa nikishuka chini kabisa hapa, nikija hapa, hii hapa ndiyo ile ambayo nimeambia BNB ambayo ndo wallet ambayo nimeingiza hadi kule nimeonyesha. Ina maana hii ndo pesa ambayo nime withdraw guys, na pesa hii ndo nimeonyesha kule kwenye website, ndo minimum nimeitoa, ndo hii hapa 0.0010052. Ina maana pesa kweli inatoka. Pesa kweli inafanya nini? Inatoka. Na jinsi gani ya kutoa pesa yako katika FaucetPay kuingia kuwa kupata pesa cash, pia nitakuelekeza. Ukinitafuta nitakuelekeza vizuri jinsi gani unaweza kutoa hizi pesa. Sasa mpaka hapo nadhani umeshaanza kuamini, umeamini kwamba kweli website inatoa na kweli ukiweka nguvu ya ziada katika website kweli inaweza ikabadilisha maisha yako. Sasa twende kwenye kitu cha mwisho kabisa ambacho nataka niwaeleze kwamba je, nimewaambia leo naeleza kuhusu BNB lakini sio Bitcoin. Sasa unajiuliza je, hiyo BNB ina value gani au ina thamani gani? Sasa twende katika Google tukajaribu kusearch tuone kwamba hiyo BNB moja ni sawa sawa na shilingi ngapi. Hapo taandika BNB. Okay, BNB to T shilling, 2 T, 2, 2 shillings. Okay. B, paka kama unavyoona nimesearch Binance, nakwambia hii inaitwa Binance Coin au kwa kifupi ndio BNB to T shillings conversion. Kama unavyoona hapa ina maana BNB moja ni sawa sawa na 735,842, 735,842, pesa za Kitanzania. Hiyo ni BNB moja guys. Kumbuka ile 700,000 ambayo unaitengeneza bila wewe kutoa pesa yako yoyote, ni just tu kuclaim, lakini pia na kushare na marafiki zako ile link yako. Kila unapoingia na maana kuna percent ambayo unapata na pesa yako na kwa zinapo inazidi kuongezeka. Ambapo kufikia Binance moja tayari umekutengeneza 700,000 na unaweza ukaitoa guys. Hii ni pesa ya free kabisa kama uko serious. So ni kitu ambacho kwa nataka nishare na nyie leo, then nitaacha link kama nilivyokuambia, unapotumia link ambayo nimeiacha mimi pale chini kuna bonus ambayo utaipata. Kuna bonus ambayo utaipata, lakini pia nimeacha na namba ya WhatsApp. Kama ukitafuta kwa WhatsApp pia naweza nikakuelekeza kitu gani cha kufanya, lakini pia jinsi gani utoa pesa yako na utaratibu mzima na jinsi gani utatengeneza pesa zaidi kupitia hii website. So nadhani wote tumeelewana. Kwa majina naitwa James Patrick na hii ni Jimmy Tech. Asanteni.